Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya Rabbi, ana sabab ashifa min indika ishfi hadha abdika biidhnika ya dhul jalali wal ikram. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wala yazidu adh-dhalimina illa khasara. Shekhe, ile kwa mbali ulikuwa unaisikia bado ipo?
Yaani wewe umesikia kama kumeingia ubaridi fulani.
Yale maumivu kwa mbali bado yapo?
Haya hapo.
Yamepotea. Kifua unakionaje?
Kifua pia kimetulia.
Kimetulia. Tumbo unalionaje?
Tumbo limehamia kwenye kiuno, unaona kama vitu vimekuja kushika kwenye kiuno.
Limehamia kwenye kiuno. Sallu ala nabi. Shekhe, twende haraka haraka. Sitaki nikunyanyushe nifanye hivi na hivi, muda utakwenda sana. Lakini pia ningekufanyia jambo hapa, kama ni mgongo, kiuno kingeshe, kunywa haya maji. Kunywa mwenyewe sasa, mbona kamnywesha yeye yule? Umeona watu wachelewe kuedit shehe. Sio unauma ganzi, sio?
Kidogo.
Kipande hichi pembeni pembeni. Haya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Emshe, tua chini mguu wako. Ganzi bado ipo? Kwa mbali, lete tena huo mguu shekhe. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Emu kanyaga tena, ganzi bado ipo? Imepotea shekhe. Ndugu zangu ni wapenzi watukufu, haya sio mazingaombwe, wala mimi sio kama nsharifu, sina usharifu wowote, sina uwalii wowote, sina utukufu wowote. Sawa sawa jamani, eh? Hizi ni fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, humpa mtakaye. Sawa sawa jamani. Sheikh, wengine ni nini? Kingine nini? Hapo hapo. Shelete hayo maji. Al-akhi, haya maji paka kwenye huo mguu, afu vifuniko vitatu shekhe, kunywa. Insha Allah Taala usisahau kuniombea dua na Mwenyezi Mungu anipe moyo huu huu. Hii huwa inageuza shekhe. Huwa inafanyaje? Inageuza shekhe, na unajikuta siku moja umekuwa shekhe, chukuitia tu kwenye mkono namna hivi, paka tu, wala usipime. Kwenye kunywa vifuniko vitatu. Paka hilo eneo. Ganzi imekwisha, lakini iwekea ziada. Sawa sawa shekhe. Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi shekhe.
Mimi kiuno kinauma na kichwa yani kwa kama nilikuwa nimelala, hata kama nimelalia mtu yani.
Sasa hivi kichwa kinauma?
Kinauma kwa maeneo haya hapa. Hadi yani kichwa hadi nikilala kama nilikuwa nimelalia hivi.
Ndio kinauma.
Nikigeuka kinakuwa chini.
Basi maliza kula kwanza.
Macho.
Shekhe, macho anafanyaje shekhe?
Kiuno hadi sasa hivi kinauma.
Yana ukungu. Yaani unakuwa huoni mbali.
Yani hata message hivi.
Message pia usomi. Subhanallah. Shekhe anasema hata message pia hasomi.
Yani kwa tabu.
Shekhe, kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, shekhe, na hii message utasoma sasa hivi idhini ya Mwenyezi Mungu. Sawa shekhe? Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hebu angalia kwanza mbali, ukungu bado upo?
Nauona kwa mbali lakini kidogo
Unaona kwa mbali lakini kidogo umepungua shekhe, si ndio? Shenige maji. Sheikh, inshallah taala kwa idhini ya Allah message utasoma kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Sawa shekhe? Fungua tu shekhe. Haya maji hayana chochote, yana maneno tu ya Allah, usiogope. Haya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya Rabban nas adhhibil basa ishfi anta shafi la shifaan illa shifauka shifaan la yughadiru saqaman wala alaman. Hemu angalia message kwenye simu yako shekhe.
hapa naiona vizuri.
Unaiona vizuri? Sallu ala nabi. Wapenzi watukufu mliokuwa Waislamu na wala msiokuwa Waislamu, huyu shekhe alikuwepo haoni message kusoma vizuri. Walillahi alhamdu, shekhe anasema message sasa hivi anasoma, na inshallah taala hii ni bado tutamalizia ya mwisho kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, atasoma message moja kwa moja pasina kutumia miwani. Sawa sawa ndugu zanguni. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya Rabban nas adhhibil basa ishfi anta shafi la shifaan illa shifa shifaan la yughadiru saqaman wala alaman ishfi hadha abdika wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu adh-dhalimina illa khasara. Hebu angalia tena message shekhe.
Hapa naiona. Naiona vizuri.
Unaiona vizuri? Hakika shekhe. Mimi huwa nifahamu au nimekupanga shekhe? Shekhe mkaa kitako, simama hivi, simama. Mgongo unauma sana. Jamani, mnaweza mkampisha kidogo hapa akalala hapa kwenye ubao.
Haina shida, haina shida, haina shida. Kuna ndugu yetu.
Kuna mwenye simu ndogo atuazime kwa sababu sijatembea na vile vifaa vya hata hii shekhe. Hii kidogo alala kifudifudi.
Shekhe hapa bwana ndo nzuri.
Lala kifudifudi hivi. Shekhe, hii sehemu sio rasmi, lakini inshallah taala hii unaweza kaachia kidogo mikono kaleta juu. Ndugu yangu mtazamaji, hii ni ilaji maalum na huyu shekhe kwa uwezo wa Allah kiuno kitakaa sawa. Itauma kidogo lakini stahamili shekhe. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillah, Allahu Akbar. Bismillah, Allahu Akbar. Shekhe mnyanyuka. Nyanyuka. Kaa tu kitako. Kaa simu ya nani shekhe? Haya. Kaa tu hapo hapo, kaa tu hapo hapo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Huu mgongo kwa idhini ya Allah utakuwa umekaa sawa. Sisi hapa tukishamaliza zoezi. Hii sehemu sio special sana kwa jambo hili. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Shekhe msimama kwanza. Kiuno bado kinauma? Hakika. Kaa chini. Kiuno bado kinauma?
Hamna.
Hakika. Shehe waitwa nani? Siulizi kwa lengo labda kuleta umbavu.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.